Hujambo, karibu katika kipindi cha Medi Counter, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka saa 1:30, marudio siku ya Jumatano saa 5 na Ijumaa saa 11:30. Unakuwa nami Dafrosa Prosper kujifunza mengi yanayohusiana na afya zetu. Karibu sana. Ukiutazama mguu wako utaona umegawanyika katika sehemu tatu: sehemu ya juu ya paja, sehemu ya katikati ya ugoko, lakini huku chini ni sehemu ya unyayo ambayo pia nayo yenyewe una sehemu tatu: kisigino, vidole pamoja na sehemu hii ambayo mtu akisimama inakuwa wazi, kwa kawaida tunaita uvungu. Sasa kuna wale watu ambao hawana sehemu hii hapa, wamekuwa wakisumbua matatizo ya miguu endapo watatembea umbali mrefu au hata kusimama kwa muda mrefu. Sasa usipate wasiwasi, katika hospitali ya walemavu ya CCBRT ambayo iko Msasani unatengenezewa kifaa saidizi, kwa kitaalamu kinaitwa arch support, ambacho kutakuwa kuna kivaa katika kiatu, kipo katika mfano wa soli, unakuwa katika kiatu kwa muda mrefu, unakuwa ni cha kwako kabisa moja kwa moja. Sasa kinatengenezwa na nani? Ni timu ya madaktari wa viungo bandia, akiwemo huyu hapa Simon Clemens ambaye atakuja kutupitisha katika hatua zote za utengenezaji wa kifaa hiki kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Fuatana naye basi uweze kujifunza ni kwa namna gani kifaa hiki kinatengenezwa ili uweze kumsaidia mtu mwingine ambaye atakuwa akikihitaji.
Leo hii nawapeleka katika hatua za utengenezaji wa kifaa saidizi kwa ajili ya mtu anayesikia maumivu kwenye mguu yaliyosababishwa na kukosa uvungu. Uvungu ni ile nafasi inayokuwepo katika sehemu ya mguu pale mtu anapokuwa amekanyaga chini, kuna sehemu ambayo huwa inabaki wazi. Sehemu hiyo ni kama unavyoona hapa, mtu anapokanyaga chini huwa sehemu zinazogusa chini kabisa ni hizi hapa, na hapa huwa kuna baki nafasi. Kwa hiyo ikitokea mtu hana hii nafasi ambayo inaitwa uvungu au kwa lugha ya kitaalamu inaitwa arch, akitokea kwamba hana hii nafasi, baada ya muda fulani anakuwa anasikia maumivu. Ikitokea kwamba hajaweza kupata matibabu pale anapokuwa mtoto mdogo, akifikia umri wa utu uzima, anaanza anaposimama kwa muda mrefu au akitembea kwa muda mrefu au akifanya mazoezi anasikia maumivu. Kama ni mtoto mdogo, tunaweza tukatengeneza kifaa ambacho kitamsaidia kutengeneza huo uvungu. Lakini kwa mtu mzima ambaye anakuwa ameishachelewa zaidi ya miaka 18, tunatengeneza kifaa ambacho kitamsaidia kupunguza maumivu pale anaposimama au anapofanya mazoezi au anapokuwa ametembea kwa umbali mrefu. Maumivu ya mtu kukosa uvungu yanasababishwa na mpangilio mbaya wa mifupa kwenye mguu wake. Inapotokea kwamba mifupa yote imelala chini flat, ndo pale maumivu yanapoanza kujitokeza. Kwa hiyo kwa sasa nitawapeleka katika hatua za kutengeneza hicho kifaa. Hii ni hatua ya mwanzo na ya awali ya kutengeneza hicho kifaa. Ili kuweza kutengeneza hicho kifaa, unatakiwa kuwa na vifaa vifuatavyo. Kwanza lazima uwe na POP ambayo ni POP bandage. Lazima utakuwa na stockinette, ladies stockinette kwa ajili ya kutenganisha POP pamoja na mwili wa mgonjwa. Alafu lazima utakuwa na mkasi, utakuwa na penseli kwa ajili ya kuweka alama sehemu mbalimbali za mwili pale unapotengeneza kifaa. Lakini pia utakuwa na kisu kwa ajili ya kukata ile POP baada ya kuwa imeganda kwa ajili ya kutoa ile shepu unayotaka kuipata. Lazima uwe na pipe hii inayokusaidia kupitia unapokuwa unakata unatoa hicho kifaa uweze kupita juu ya hiyo pipe ili usiweze kumkata mgonjwa. Lakini pia lazima upime urefu wa mguu wa mgonjwa ili unapotengeneza utengeneze kuendana na urefu wa mguu wa mgonjwa. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuwa pia na beseni ambalo linakuwa na maji kwa ajili ya kuyeyushia POP ili iweze kufungwa kwenye mguu wa mgonjwa. Na baada ya hapo tuna alama muhimu ambazo ziko kwenye mwili wa binadamu pale unapokuwa unaenda kutengeneza kifaa.
Lazima uweze kuzikumbuka. Kwa hiyo nitaziwekea alama. Hii ni sehemu ya mifupa ambapo unapokuwa unatengeneza kifaa lazima iwe ni sehemu muhimu sana ambayo unatakiwa uikumbuke. Kwa hiyo lazima utaiwekea alama ili unapotengeneza kifaa upate kuikumbuka. Lengo letu ni kuweza huyu mtu kumfanya awe na uvungu au kuweza kufanya uvungu uwepo pale anaposimama, mifupa yake iweze kukaa kwenye eneo husika. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana, lazima tutaliwekea alama. Pia tunapotengeneza hicho kifaa lazima hapa kuna mifupa ambayo ni muhimu sana kuikumbuka. Unapokuwa unatengeneza kifaa uiachie nafasi ili kisije kikamuumiza. Baada ya kuweka alama muhimu, basi tunaandaa POP ambayo tutaiyeyusha kwenye maji kwa ajili ya kuchukua shepu ya huo mguu tunaotaka kuutengenezea hicho kifaa saidizi. Kama nilivyosema, tutakuwa na pipe ambayo tutaiweka juu ya mgonjwa, lakini tutaangalia kwamba pipe inakaa vizuri, na baada ya hapo tutayeyusha hii kwenye maji ili POP isije ikaganda kabla ya kumaliza kufanya marekebisho kwenye mguu wa mgonjwa. Kwa hiyo hapa namvalisha hii socks ambayo ni socks maalum. Baada ya kumvalisha hii socks, na kuwa niko tayari kuanza kuchukua kipimo au kufanya casting kwa lugha ya kitaalamu. Hapa nayeyusha POP kwenye maji kwa ajili ya kuifunga kwenye mguu ili iweze kunipatia shape ya huo mguu niweze kuifanyia marekebisho. Kitendo hiki huchukua takribani dakika 5 mpaka 10. Baada ya POP kukauka, inawekewa alama sehemu ambako utakata, na baada ya kuwekewa alama inakauka, inakuwa tayari kutolewa. Kwa hiyo lazima unahakikisha una masaji vizuri ili kuweza kupata shape unayohitaji. Kwa hiyo kwa huu mguu wetu tunataka kutengeneza uvungu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hii sehemu ya uvungu tuna imasaji vizuri ili iweze kutokea kwenye hii cast tunayochukua. Baada ya kuwa tumefanya casting, tunaweka mguu katika nafasi nzuri ukiwa umenyooka vizuri, na baada ya hapo tunasubiria POP ikauke. Hii pipe inatusaidia tusiweze kumkata mgonjwa hapa tunapokuwa tunatoa hii POP ambayo imetusaidia kupata shape ya mguu wetu. Tunakata kupitia juu ya pipe. Tunatoa.
Baada ya kutoa tutapata shape kama hii hapa. Tayari huu ndo mguu, ndo shape ya mguu ya huyu mgonjwa kama unavyoona. Kwa hiyo lengo tunaangalia hii sehemu ya uvungu, ambayo baada ya hapa tutaenda hatua nyingine ya kutengeneza POP ambayo iko kama uji, ambayo tutamimina humu kwa ajili ya kupata modo, ambayo hiyo modo ndo itatusaidia sasa kuanza kutengeneza hicho kifaa saidizi. Kwa hiyo ili kuweza kujaza hii modo unatakiwa uwe na chuma ambacho utakiweka humu kwa ajili ya kushikilia hii modo unapokuwa unaifanyia kazi, lakini pia lazima uwe na POP ya unga ambayo utachanganya na maji na kuikoroga ikawa laini, alafu kisha kuimimina humu. Kwa hiyo kabla ya hapo nitafanya kuweka POP bandage tena ili kuzuia POP ya uji isiweze kumwagika. Kama kawaida nalainisha POP kwenye maji, naifunga kwenye ile modo ili kuziba zile nafasi ambazo niliziacha wakati nakata kutoa hii modo kwenye mwili wa mgonjwa. Baada ya hapo nachukua kifaa ambacho nimeweka maji ambayo nitakoroga na POP ili iweze kutengeneza kitu kama uji. Basi hapa naona inaelekea kutosha, kwa sababu nikiweka POP ya unga naona inaelea juu. Unahakikisha unaikoroga inakuwa laini kabisa kama uji, ili isiweze kuacha mabonge mabonge. Basi hapa inakuwa iko tayari. Natafuta kile chuma tayari kwa kukidumbukiza, tunamimina. Tayari imejaa kabisa modo, na baada ya hapo unaingiza chuma, unakiweka vizuri kikae kwenye usawa, na baada ya hapo unasubiria hiyo POP ikauke. Kitendo cha kukauka chukua takribani dakika 5 mpaka 8. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaweka sehemu ukaishikiza chuma, POP ikaendelea kukauka yenyewe, wewe huku ukiendelea na shughuli nyingine. Kama unavyoona hapa tayari POP tuliyokoroga imeisha kauka na chuma kiko wima kabisa kama unavyoona hapo, unaweza ukaiachia. Tayari tumeishapata modo ambayo imeisha kauka ambayo tutaenda kuifanyia kazi kwa hatua inayofuata. Kama nilivyosema kwamba kazi ya hiki chuma ni kukusaidia kushikilia pale unapokuwa unafanya kazi na hii modo. Kwa hiyo hii chuma tutaifunga kwenye kifaa kinaitwa vice kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kukata ili kuweza kutoa hiyo POP bandage tuweze kubakia na modo peke yake. Kwa hiyo tunafunga hii modo kwenye vice kwa kutumia hii meto ambayo nimesema kazi yake ni kuishikilia pale unapokuwa unafanya kazi, na ukishaifunga hapa kwenye vice basi unafanya kazi ya kutoa ile bandage. Unatoa bandage mpaka pale tutakapokuwa tumebakia na ile modo ambayo tumeipata kutokana na uji tulioukoroga. Tayari bandage yetu tumeishaitoa na hii inakuwa haina kazi tena, kwa sababu tunachoenda kukifanyia kazi ni hii modo. Kwa hiyo tumebaki na modo ambao ndo huu mguu wa yule mtu ambaye hana uvungu. Kwa hiyo kama tulivyosema, hili ndo eneo ambalo tunataka Kutengeneza uvungu. Kwa hiyo na hapa tumesema kwamba kuna mfupa, kwa hiyo lazima tuweke alama. Baada ya kuwa tumemaliza, hii ndio modo yetu tutakayoifanyia kazi. Tunaanza kuifanyia marekebisho mpaka hapo tupate uvungu ambao uko katika hali ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo tuna hiki kifaa kinaitwa Safom ambacho tunakitumia kwa ajili ya kufanya modification ya ile modo ambayo tutaenda kuitumia kutengenezea hicho kifaa ambacho kitasaidia kurekebisha tatizo la uvungu. Kwa hiyo kwa awali unaweza ukatizama kwa macho, tunasema tunatumia orthopedic eyes kuweza kwamba kuona katika modo yako unavyoitizama kwa macho, je, unaona kuna uvungu umetokea au la? Kwa hiyo hapa ukitizama ile modo ilivyokuwa awali ilikuwa iko flat, lakini kwa sasa ukitizama utaona tayari kuna uvungu na ndo kitu ambacho tunakitafuta. Kwa hiyo baada ya hapo tunaitoa ile modo, tunaiweka tena kwenye meza kuweza kuangalia, je, uvungu tunaotengeneza unaonekana au la. Kwa hiyo ukitizama utaona tayari uvungu umeisha tokea, kwamba kifaa nitakachotengeneza basi atakapokivaa yule mtu kitakuwa tayari kina uvungu na sehemu hii haitakuwa tena inagusa ardhini, itakuwa imebaki imenyanyuka, na ndo huo uvungu tunaouzungumzia ambao kwa mtu mzima unasababisha maumivu, lakini kwa mtoto mdogo unasababisha mguu kupinda na kutengeneza matatizo ambayo yanaweza akamsababisha mtoto akawa mlemavu hapo baadaye. Kwa hiyo baada ya kumaliza hatua hii, hatua inayofuata ni ya kwenda kutengeneza plastiki ambayo itachukua shape hii hapa. Baada ya kuchukua hiyo shape, hiyo plastiki tutaiweka kwenye oven ambayo inakuwa na joto kali sana, itayeyuka, tutaimodify hapa, alafu baada ya hapo tutaisubiria ipoe, na baada ya kupoa ndo tutakuja tutaikata kuendana na shepu ya mguu ambayo tutatoa kifaa ambacho kinaweza kikaingia ndani ya kiatu ili kuweza kumsaidia mtu ambaye hana uvungu. Tunatumia plastiki katika utengenezaji wa kifaa hiki kwa sababu plastiki ni rahisi kuitengeneza katika shepu mbalimbali. Kwanza tutaiyeyusha kwenye oven ambayo inakuwa na joto la centigrade 180. Baada ya kuyeyuka itafunikwa kwenye hii modo tunaita draping process, na baada ya hapo tutaiacha ipoe ili tuweze kuikata baada ya kuwa imepoa. Tunatumia plastiki kwa sababu plastiki tunaweza tukaishape katika shape mbalimbali tunazozihitaji. Sasa hii ndiyo polypropylene ambayo tutaitumia kutengenezea kifaa chetu. Hii ndo itakayowekwa kwenye oven. Baada ya kuwa imeyeyuka, tutaifanyia draping juu ya modo ambayo tumeitengeneza. Hapa ndipo tutakapofanyia zoezi letu la draping, yani uchukuaji wa shepu ya hii modo ambayo tumeitengeneza ili tuweze kupata kifaa tunachoenda kukitengeneza. Kwa hiyo hii inavuta, unapoiwasha ina upepo ambao unavuta kuingia ndani. Kwa hiyo ile plastiki nitakapoiweka hapa itavutwa na upepo kama vacuum, alafu itafata shepu ya hii modo, na hicho ndo kitu ninachokihitaji. Kwa kuwa hiyo plastiki inakuwa ni ya moto sana, huwezi ukaishika kwa mikono, Lazima uvae gloves ambazo ni nene. Kama mlivyoona, hizi ni gloves tofauti na zile ambazo nilikuwa natumia mwanzo. Tunaitoa plastiki. Hii ndilo zoezi la draping. Tunataka kuifunika hii plastiki ili ipate shepu ya hii modo yetu. Baada ya hapo tunawasha suction. Baada ya kuwasha suction, tunahakikisha kwamba tunaziba pande zote ili iweze kuvuta. Baada ya hapa tutaisubiri ipoe. Baada ya kuwa imepoa, tutaitoa kwenye vice na kuiweka pembeni ili iweze kupoa. Kitendo cha kupoa kinaweza kikachukua masaa 6 mpaka 8. Lakini kama una haraka, mgonjwa ana haraka, anataka kupata kifaa mapema sana, unaweza ukaiweka kwenye maji ya baridi ili iweze kupoa kwa haraka sana na uweze kumfitisha kifaa mgonjwa kwa wakati. Lakini kama huna haraka sana, unaweza ukaiacha kwa masaa 6 mpaka 8 ndio itakapokuwa tayari kukatwa na tayari kufitiwa kwa mgonjwa. Hapa tayari kifaa kimeshafanyiwa draping. Kinachofuata ni kuweka alama ni sehemu gani nitakikata ili niweze kukitoa kwenye modo yake. Kwa hiyo kama kawaida tutaifunga modo yetu kwenye vice na tunatumia kifaa ambacho kinaitwa oscillator cutter kwa ajili ya kukata plastiki. Hapa kukata, tunakata kupitia kwenye zile alama tulizozichora. Hapa tayari tumeshamaliza zoezi la kukata na kifaa tulichokipata ni hiki hapa. Kwa hiyo baada ya hapo hii modo inakuwa haina kazi tena, tunaivunja na kutoa chuma yetu ambacho kitakuja kutumika kwa shughuli nyingine kama hii. Baada ya hapa tunaingia kwenye chumba maalum cha mashine ambacho hiki ndipo tutakapoenda kusafisha kifaa hiki. Kuna mashine tofauti ambazo tutazitumia kwa ajili ya kuhakikisha hiki kifaa kinakuwa safi, hakiwezi kumuumiza mgonjwa na kitakuwa tayari kwa matumizi ya binadamu. Sasa kifaa chako tayari kimekamilika na hatua inayofuata sasa nitakuvalisha. Tayari naona kifaa kimekaa vizuri na hatua inayofuata ni kukiweka ndani ya kiatu ili Mgonjwa apate kukijaribisha huku anatembea na aweze kuniambia anajisikiaje baada ya kuwa amevaa kifaa hiki.
Kwa kweli najisikia tofauti, najisikia nafuu. Manake nilikuwa na maumivu kwenye mguu, ila kwa sasa naona yale maumivu yamebadilika. Sasa hivi niko comfortable.
Hilo ndo suluhisho la matatizo ya maumivu ya mguu yatokanayo na kukosa uvungu. Fika hospitali ya CCBRT uweze kupata suluhu ya tatizo lako. Mpaka wiki ijayo, jina langu ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.